Mohamed Hussein Tshabalala, mimi vyangu angechukua vingi. Mpira anaocheza yeye kama yeye, yeye kama yeye, vyangu angechukua vingi. Tafuta timu bora Tanzania. Hata ukimuuliza mtu wa nje kwamba timu bora Tanzania ni ipi, hata kuambia Simba. Unaona mpira sasa hivi Yanga anayocheza, kama isingetafuta mbinu za kuangalia wenzao Simba wanachezaje, kuangalia Simba inatumia mbinu gani, wachezaji wa Yanga, timu ya Yanga isingekuwa katika level iliyonayo sasa hivi. Vijana wetu Haji kututendea haki.
Ulitaka kusema. Sawa.
Sisi kama wazalendo wa Simba kuwa mangeama, lakini asingezungumza mengi maneno mengi kuhusu Simba.
Naam, tukiwa hapa mkoani Kagera, Bukoba hii, tunakutana na mzee wetu ambaye atakwenda kujitambulisha majina yake, lakini pia atueleze hisia zake za kuipenda Simba Sports Club. Na utakumbuka leo Simba anashuka dimbani dhidi ya wenyeji wake Kagera Sugar katika dimba la Kaitaba hapa Bukoba. Mzee, kwanza heshima yako, lakini pia utuambie unaitwa nani kwa wale wanaokutazama.
Ndio, mimi kwa jina naitwa Cornelius Ndianabo Kemiti, ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera hapa Bukoba.
Sehemu gani au Bukoba mjini?
Hapana, naishi wilaya ya Misenyi, kata ya Ishozi, katika kijiji cha Ruano. Mimi katika udogo wangu au kuzaliwa kwangu, ikiwa mdogo nilikulia katika mkoa wa Dar es Salaam. Nikabatiwa katika mapenzi yangu kwenye timu zilizokuwepo, nikazaliwa kwa kuipenda Simba.
Ndio.
Baada ya kuwa Simba, nikaipenda tena kuwa shabiki wa Simba na kuwa mwanachama wa Simba. Kwa hiyo nimekulia Simba.
Ndio, ndio.
Mimi kama mimi ninavyoielewa Simba, Simba tangia utoto wangu tulikuwa tunazilinganisha na timu mbili katika Tanzania, ni Simba na Yanga. Na wakati tukiwa wadogo tulikuwa na vikundi vya kuchezea, kikundi cha Simba na kikundi cha Yanga. Sasa hivi watu walipokuwa na timu zikakuwa, watu wakawa mashabiki wa Simba na Yanga, na wengine wakawa wanapenda Polisi, wengine wakawa wanapenda Azam, wengine Kagera Sugar, wengine Mtibwa. Kwa hiyo ushabiki ni wa mapenzi ya mwana chama au roho aliyo nayo kutokana na timu hizi zinavyocheza. Mimi katika maisha yangu naipenda Simba.
Kwa nini katika hizo timu mbili ulichagua Simba na sio Yanga?
Mimi kuipenda Simba niliangalia michezo kati ya Simba na Yanga, jinsi Simba inavyocheza mpira kitaifa na kimataifa. Simba ni timu bora katika Tanzania kucheza mpira wa kitaifa na wa kimataifa. Simba ina mpira mwingi ukilinganisha na timu zilizopo Tanzania. Ndio maana nikaipenda Simba.
Lakini sasa hii swala la Yanga kuitwa wananchi, wewe na wewe ukiwemo,
Mimi Yanga wameipa jina la timu ya wananchi. Mimi katika uelewa wangu katika Tanzania hii hakuna timu ambayo si ya wananchi. Timu zote ni za wananchi, kwa sababu Simba wachezaji wake wengi ni wazaliwa wa Tanzania. Yanga wachezaji wake ni wazaliwa wa Tanzania. Polisi Tanzania ni timu ya wananchi. Prison ni timu ya wananchi. Kagera Sugar ni timu ya wananchi. Hakuna timu ambayo si ya wananchi. Lakini endapo timu moja utaichagua kwamba ni timu ya wananchi, timu zilizobaki utazitendea haki?
Si kwa sababu ya ubora wake.
Hapana.
Yanga sio bora.
Katika jamii Yanga ni bora, Polisi Tanzania ni bora, Kagera ni bora kutokana na mpira walionao. Lakini ukiangalia stage ya Simba iliyopo, Simba kimataifa inacheza kuzidi timu zingine zilizoko katika Tanzania. Wakikuuliza timu iliyo katika stage ya juu kimataifa, utachagua timu gani kama sio Simba?
Wakumbushe mzee.
Simba kama Simba, wachezaji wake wa Simba, nitakutolea mfano. Kama ukiangalia mpira anaocheza Hussein Tshabalala, mpira anaocheza Onyango, wanacheza mpira wa kujituma. Wakina Shomari Kapombe, wakina Mkude wanacheza mpira wa kujituma. Boko kama Boko, Kuchaguliwa katika timu ya taifa kuwa kapteni ni kwa sababu wanacheza mpira. Hata wazalendo tu wanaona, sisi raia tunaona kuna wachezaji wanacheza mpira wa kujituma, wa kufia timu, wa kujitolea. Sio mpira kwa sababu amesajiliwa, analipwa mshahara, basi anacheza mpira kulipwa mshahara. Hapana. Mpira wakati ukiwa ni mchezaji, ucheze mpira wa kujituma, uwe na mapenzi na timu yako unayoichezea na ujue kilichokuleta katika timu ile.
Na ndio.
Mimi kama mimi ningewaomba wachezaji wa Simba leo wacheze mpira wa kujituma, kwa sababu timu kama Kagera Sugar huwa inacheza mpira wa kupania Simba.
Ndio.
Haichezi mpira kwa sababu ya kupata ushindi au kuwa timu bingwa katika Tanzania. Kwa nini ifungwe na timu zingine ndogo ndogo? Simba ikija inaweka ngumu. Kwa hiyo huo sio ubora kuonyesha kwamba inacheza mpira. Timu kama ni timu icheze mpira wa kujituma. Kila timu wacheze mpira, sio kukamiana. Waonyeshe viwango vya mpira, waonyeshe ufundi na ubora wa mpira kwa kuleta maendeleo ya timu.
Hapo hapo mchezo gani ambao unaukumbuka uliochezwa hapa Kaitaba ambao ulikuumiza sana mzee?
Mimi mchezo ulioniumiza kati ya Simba na Kagera.
Na Kagera.
Simba ilifika hapa ikacheza mpira na Kagera. Simba ikafungwa goli 1-0.
Ndio.
Siku hiyo nilihama kutoka uwanjani katika dakika ya 85 hivi, 83. Niliugua ghafla kutokana na mpira Simba ilikuwa inaicheza na ikafungwa, ambazo mategemeo tulijua kwamba Simba itaondoka na ushindi. Sasa tukashangaa dakika za majeruhi, hali iliyokuja kujitokeza. Nilihama, hata mtoto nilimsahau juu ya jukwaa, nikateremka, nikanyosha mikono juu, nikaondoka. Sikulala kitandani. Siku hiyo nililala sebuleni, sikula. Hatimaye karibu wanipandishe digrii. Mimi kama mpenzi wa Simba, Simba inapofungwa na Kagera Sugar hapa Kaitaba, kwa kweli siwezi kukwambia wao wanapitia barabara gani, mpaka watu wanisaidie kunikamata mkono kunipeleka nyumbani. Naomba leo tarehe 21 Desemba, Simba wachezaji kama wananisikia vizuri, wacheze mpira wa kujituma, wajue kilichowatoa Dar es Salaam kuwaleta Kagera nini. Sisi tunataka maendeleo ya Simba ni kupata ushindi kwa kila mechi, sio kupania timu moja ukafungwa timu ndogo ukafunga kubwa.
Kila mechi. Sasa
Kwa nini ufungwe timu kubwa wakati ufungwe timu ndogo, timu kubwa za kimataifa unazifunga?
kwa nini leo mzee?
Kagera ni timu ndogo kwa Simba.
Wewe si umezaliwa hapa Kagera, kwa nini usiishabikie Kagera?
Naijua sana Simba. Kagera naipenda kwa sababu ni timu yangu ya mkoa na mimi ni mzaliwa wa mkoa, lakini nikiingia katika ushabiki niliozaliwa nao na wanachama wangu, lazima nitaishangilia Simba kwa sababu mimi ni mpenzi wa Simba na ni mwanachama wa Simba.
Sasa leo Na ingetokea uliwataja kina Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, ingetokea Shomari nani Mohamed Hussein umpe zawadi au ungefanyaje kwa
Ndio kama ningekuwa naishi karibu na
Mohamed?
Mohamed Hussein Tshabalala, mimi vyangu angechukua vingi. Mpira anaocheza yeye kama yeye, yeye kama yeye, vyangu angechukua vingi, kwa sababu hata jamii, wananchi kama wananchi wa Simba wanaona kwamba Hussein Tshabalala anacheza mpira kujituma, anaipenda sana, amedhamiria kuichezea Simba kama boko kama boko, anafia Simba, ana mapenzi nayo. Wakina Mkulu, wewe uangalie miaka 10 na watu wako Simba hawajawama, kwani malengo yao ni yapi kama hawaipendi timu? Kuna kitu cha kufanya ukajua kwamba huyu fulani ana malengo na timu yake. Hawa wachezaji wana malengo na timu yao, wanaipenda timu yao.
Waambie viongozi kuhusu hao wachezaji, kuhusu hao wachezaji.
Viongozi wawajue wachezaji wa zamani walioifia Simba, wawape moyo, wawape morali, motisha za kuwasaidia kujenga Simba, za kuwasaidia kujenga Simba. Sio kwamba kila wakati tupoteze wachezaji tulionao. Kama unakumbuka historia moja unayo, kijana mmoja Kichuya kama Kichuya, mpira aliyokuwa anaucheza Simba, uangalie ulivyokuwa katika level yake, uangalie viongozi kama viongozi, unampoteza kijana wetu huyu Mnyarwanda, unampoteza mchezaji Huyu Mnyarwanda unamleta mzungu, unalipi hapa katikati?
Wewe mzungu alipoletwa huku mkubali?
Hela iliyompoteza mzungu. Alicheza wiki ngapi Simba?
Lakini ule usajili wao kukubali mzee?
Sikukubali hata siku moja.
Kwa sababu gani ukukubali Dejan?
Uangalie uliowapoteza na mpira uliokuwa unacheza.
Kumbi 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 kumbi.
Unamleta mzungu. Linganisha faida ilikuwa wapi?
Kumbi kumbi na kusoma kumbi.
Malizia hii mzee. Lakini hapa mzee kuna kitu ulizungumza kuhusiana na kijana wenu Haji. Kuna kitu ulikuwa unataka kusema, malizia hapo.
Mayo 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 kila huko na mvua ndani.
Sasa kijana wetu Haji aje akututendea haki.
Ulitaka kusema. Sawa.
Sisi kama wazalendo wa Simba tuwamangeama, lakini asingezungumza mengi maneno mengi kuhusu Simba. Ajue miaka aliyokulia akiwa Simba na alikohamia, kwa sababu baba yake alikuwa ni mpenzi wa Yanga, akumzuia kufanya kazi Simba, asingefanya hivyo. Mimi kama mimi sioni kama alitenda wema. Hatumzuii kuondoka, hatumzuii, tunamtakia afya njema na utendaji wake mzuri alikohamia kwa ndugu zetu, kwa sababu nao wafanyia ni wananchi na timu aliyotoka ni ya wananchi, lakini sisi hakutufanyia haki.
Ni wananchi. Haki. Unamshauri nini sasa? Unamshauri kwenye ushauri hapo.
Sasa kama anajua kwenye ushauri, wakati anaongea ile adhabu yake ikiisha, au anaongea mambo ya busara, ajua alikoishi na hatua walipomfikisha, asizungumze mengi kuwabeza wenzie kuzidi mpaka.
Ndio.
Kuongea mengi akusaidii ndugu yangu, akujengi uhusiano.
Ni kweli. Ni kweli.
Simba, wachezaji wa Simba hata siku moja hawajawahi kutukanana na wachezaji wa Yanga.
Kweli kabisa.
Wachezaji wote ni ndugu. Mashabiki wa Simba na Yanga ni ndugu. Tunajenga mambo, tunaongea mambo ya kujenga nchi, ya kuendeleza vipaji vya michezo. Hatuongelei mambo ya kubomoa. Unaona mpira sasa hivi Yanga inayocheza, kama isingetafuta mbinu za kuangalia wenzao Simba wanachezaje, kuangalia Simba inatumia mbinu gani, wachezaji wa Yanga, timu ya Yanga isingekuwa katika level iliyo nayo sasa hivi.
Wewe mzee.
Imeangalia mfano wanaotoa Simba ikaigiza muujizo huo.
Mzee.
Tafuta timu bora Tanzania. Hata ukimuuliza mtu wa nje kwamba timu bora Tanzania ni ipi, hata kuambia Simba, ataifuatisha Yanga kwa sababu zinaeleweka kimataifa, hata undani, hata katika roho yako binafsi na wewe unaielewa kwamba Simba mpira upo, timu bora Tanzania.
Wewe mzee. Ndio. Timu bora.
Kwani ilipotoka timu ya nje kuja Tanzania kututembelea, taifa kama taifa la Tanzania lilichagua timu gani ya kucheza nayo?
Tukumbushe. Tukumbushe.
Nikukumbushe, taifa kama Tanzania, na mimi nikiwa mzalendo mwananchi wa Tanzania, tulichagua timu ya Simba kucheza na wageni wetu waliotujia, na Yanga ikiwepo, na Yanga ikashangilia kwa mpira Simba iliyouonyesha.
Nikumbushe. We. Na Yanga ikiwepo. Wewe mzee.
Nafikiri wewe mwenyewe ulijionea.
Mimi si labda sikuwepo kipindi, ilikuwa mwaka gani?
Kwa hiyo acha nikusimulie, ilikuwa mwaka juzi, ulikuwepo.
Hebu nisimulie kidogo. Kumbe nilikuwepo.
Kwa hiyo matokeo uliyaona. Simba mpira upo.
Sawa.
Sasa naomba wana Kagera kwa tarehe ya leo 21 Desemba 2022, wananchi wote wa Bukoba, wapenzi wa Simba, mashabiki wa Simba wafike Kagera.
Lakini ananikumbusha hapa, anasema ile timu kutoka Hispania, Sevilla ile ndo yenyewe hiyo. Kipindi hicho, si ndio? Sawa sawa. Sasa mzee, leo ndo inacheza Simba yako leo na Kagera Sugar.
Ndio.
Waambie wana Bukoba wote kwa Kiaya ili saa 1 sisi tuwe Kaitaba. Waambie kwa Kilugha.
Kwa Kilugha nazungumza hivi. Abana Bukoba bona, abana Bukoba bona, bazarwa Bukoba bona. Nimbanyegeza inywena mugobe Kaitaba. Esae mukamiri Ezekiro mulebe munyama waito beta Simba Ntale. Okwera ali kitenge. Mwaki abandize kutuwa maizi. Ataina kitambara akikwata banze kweragaza. Agoti maizi maziga geshukali kile kinejwa entale yagobire munyegere inywena.
Bwana mzee, asante sana mzee.
Nashukuru.
Lakini hapo kwa Mohamed hapo tutamkazia, tutamkumbusha hapo.
Nashukuru sana Mohamed Hussein Tshabalala na kuomba uongozi wa Simba uangalie mpira anaocheza. Anacheza mpira wa kujituma. Kwa hiyo wachezaji wote wa Simba waige mfano wa Hussein Tshabalala, waige mfano wa Onyango. Sisi mpira haujali umri, kwamba huyu ni kijana, huyu ni mzee. Kwa nini wale kama Onyango acheze mpira kumzidi mtoto mwenye umri mdogo? Kwa sababu Onyango anajituma, Hussein Tshabalala anajituma, wakina Kapombe wanajituma, Mkude wanajituma, Boko kama Boko anajituma. Ni wachezaji wa kujituma, wawe na moyo wa kujituma, na waombea wachezaji wote wa Simba leo wacheze mpira wa kujituma katika uwanja wa Kaitaba na tuondoke na pointi 3.
Asante sana. Asante sana mzee. Asante sana mzee.
Shukrani, asanteni sana.